Wanawake katika pwani ya Kenya wameanzisha mradi wa kukuza utalii kwa kuhifadhi mazingira ikiwa ni njia mbadala ya kuimarisha mapato yao. Wanawake hao wanaangazia zaidi namna ya kutunza misitu ya mikoko dhidi ya uharibifu, anavyoripoti mwandishi wetu wa Mombasa, Amina Chombo.
Mwatime Hamadi, mama wa miaka 38, ni mmoja katika kundi la wanawake 27 wanaoendeleza utalii wa mazingira kwenye ufukwe wa Gasi. Ingawa hawajasomea masuala mazingira baharini, lakini mafunzo ya mara kwa mara kutoka shirika la huduma kwa misitu Kenya na ufahamu wa aina mbalimbali ya mikoko katika pwani ya Kenya umekuwa na faida kubwa kwa wanawake hao wanaojishughulisha na utalii wa mazingira. Jukumu lake kuu ni kuwatembeza watalii katika mradi wao wa uhifadhi mikoko juu ya daraja hili la urefu wa mita 450. Daraja hili limejengwa kwa bidhaa za plastiki walizookota wanakoendeleza uhifadhi wa mikoko.
Foreign akija.
Mtalii anapofika hapa, tunamwelezea kuhusu kijiji chetu na jinsi tulivyoanzisha mradi huu. Tunawaelezea aina mbalimbali ya mikoko, majina yake ya kisayansi na kitamaduni na tunavyoitumia huku kwetu. Pia tunawaelezea kuhusu wadudu wanaopatikana katika mikoko na umuhimu wao katika mazingira, mfano konokono wa baharini.
Jamii anayotoka ina tamaduni zake, lakini hapa analazimika kuzungumza na wageni wanaotembelea eneo hilo. Lengo ni kupata fedha kwa kundi lao. Wageni wanaofika hapa hujionea mandhari ya mikoko, ndege wa aina mbalimbali na kisha kula mlo wa mapishi ya Kiswahili. Janga la korona lilitatiza shughuli zao. Mbali na kuendeleza utalii huo, wanawake wana jukumu la kuhifadhi ekari 1729 za mikoko. Mama Mwanahalima Abdalla ni mpishi na mwanachama wa Gasi Women Mangrove Boardwalk.
Kufaidika kwangu kwamba kama wageni wakija tukipika ndo tunapata, na ile pesa ambayo kama hivyo wageni wakija wakitembea tunaichukua tunaiwekeza. Kesho tukikesho kutwa ama tukiwa na matatizo fulani ndo tunaichukua tunaitumilia.
Mradi huu unafanya shughuli zake chini ya mwamvuli wa shirika la kijamii la Mikoko Pamoja linalofahamika ulimwenguni kwa kuuza hewa kaa. Fedha zinazopatikana hapa zinatumika kuimarisha usafi wa mazingira na afya, kama anavyoeleza mratibu wa shirika hilo la Mikoko Pamoja, Rahma Rashid.
Baada ya kuwa tumeanza kuuza credit zetu katika masoko mbalimbali, fedha ambazo zinapatikana sasa zinakuja katika jamii, ambapo tunaweza sema pia wanajamii ndo wanaweza kuamua ni jinsi gani ama ni mahali gani ambapo wangependa kuwekeza kulingania na needs zenye wako nazo kama wanajamii.
Mwanamke ana uwezo wa kufanya mambo mengi kwa umakinifu. Ndiposa hivi sasa wengi wao kama vile kina mama wa Gasi Mangrove wanajiunga katika uhifadhi wa mazingira haya ambayo tuliomo. Amina Chombo, VOA, Gasi.